Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mange Kimambi ameshindwa kuivumilia posti ya Kajala, imembidi aje kuongea mambo mazito sana. Mwana HAS_BILLION nani kufuatia posti ya Kajala ambaye ilikuwa inasema kwamba hivi wewe unayekaa na kuniongelea mimi na mtoto wangu, halafu wewe mwenyewe unafanywa kinyume na maumbile, una akili kweli? Unajua ni jinsi gani na kuheshimu? Please, naomba acha kudili na mimi. Ujumbe mzito ambao Kajala ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram, Insta story, na ni moja kati ya jumbe ambazo zimegusa watu wengi. Sasa Mange Kimambi amekuja kufukua makaburi na kuweza kuandika ujumbe mzito sana mno ambao mimi niko tayari kuweza kusogeza kwa ajili yako. Iko hivi, kwa upande wa Mange Kimambi amekuja na kuandika ujumbe ufuatao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa vile mmeomba sana, haya ngoja nitie neno. Kajala, wewe ndo mama mbovu Tanzania nzima, yani wewe hujui maana ya kuwa mama. Kwa sababu huyo mtoto 10 years from now atakuwa ulipo wewe sasa hivi, maana unampitisha mle mle ulipopita wewe. Yaani kila mistake uliofanya wewe kwenye maisha yako ndo unampitisha na mwanao pia. I'm not saying mimi ni mama bora, mimi nina issue pia na binti yangu alikuwa UK, though we are both trying hard to make things better. Ila wewe Kajala humlindi huyo mtoto na evils of this world, ila unamshika mkono na unamlead towards evil. Ndo sometimes kuna watoto wanazibuka na wazazi wanashindwa, ila wewe it's different I say. E bwana, nimeishi na wazungu miaka mingi, ila hata wamama wazungu sionage wakifanya huu upuuzi na watoto wao, especially teenage. Kajala 2 weeks ago umeona asubuhi unampick up, anasema umeonekana asubuhi unampick up Kajala hotelini, mwanao Paula hotelini, na alikuwa kalala na huyo bwana ake. Kweli mtoto anamaliza kuchezea vitu ambavyo sio vizuri, halafu wewe mama unaenda kumchukua asubuhi, unahisi ni vyema? Haki tena. Sometimes kuzaliwa na uzuri it is a curse. Paula kinachomponza hapa ni kuzaliwa mzuri, ila mastaa wangapi Tanzania walikuwa ni wazuri age ya Paula na hadi leo hii wamedoda? Kajala mwenyewe enzi zako ulikuwa mzuri mara 10 ya Paula, uzuri umekusaidia nini? Sasa why unataka pia na mtoto wako ategemee uzuri? Paula sio wa kulaumiwa. Mimi pia nishapitia hiyo age ya kupenda wanaume kupita kiasi, ila nilichokifanya baadaye nikarudi shuleni nikamaliza chuo. Ni sababu nilikuwa na mzazi ambaye hakunisapoti hata chembe kwenye huo upumbavu. Seriously, I feel so bad for Paula. Hana mtu wa kumprotect na kumlea hapa duniani. Hata kama huyo Rayvanny akimwoa, so what? She is too young for the marriage. Huyo Rayvanny atamchoka tu baadaye, and then what? Halafu Kajala, kama una ubinadamu unatakiwa uombe msamaha publicly kwa Hamisa Mobetto. Ulimchafua mno na leo mtoto wako anafanya mambo ya ajabu tena mbele yako mwenyewe. Ukaja kujiuliza kwangu na story ndefu mpaka nikakuamini, nikaacha kumsapoti Misa, nikakaa mbali. Kumbe Hamisa hakuwa na kosa. Mpaka leo hii mimi na Misa hatuongei kwa sababu ya ile issue. Halafu leo mtoto mwenyewe anafanya upuuzi publicly. Kajala e bwana, ameongea neno zito sana ambalo siwezi kulisoma, lakini anasema anyways, Misa, I'm sorry, nilikukosea. I don't care about speaking again. This is just for my own peace of mind. Moja kati ya story kubwa sana ambayo imeweza kujitokeza na Mange Kimambi ameweza kuiachia hivyo kufuatia kile ambacho kilikuwa kimeweza kujitokeza. Mwana HAS_BILLION, endelea kuzipokea update zetu masaa 24. Hakikisha pia umesubscribe, lakini pia enjoy video ambayo inamuonesha Paula pamoja na Rayvanny wakiwa Zanzibar.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Analala na mimi ndani ndani, wengine wa nini? Yeah. Rayvanny anadata na yeye. Unanichanganya, unavyomfanya, unanichanganya sana tena, ukimgusaga na kunipazaga, unamchanganya sana.
Nipepese wapi mikipofu kwako sioni. Penzi limetaradadi napepewa, harufu ya marashi rashi nikitachitachi shingoni, uvae baibui kanga, viatu vya kuchuchumia kangaru.
Nipepese wapi mikipofu kwako sioni. Penzi limetaradadi tena lala na mimi ndani ndani, wengine wa nini? Yeah. Rayvanny anadata na yeye. Unamchanganya, unavyomfanya, unamchanganya sana tena, ukimgusaga na kunipazaga, unamchanganya sana.
Dancing my yeah, feeling my yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.